Mikono inakuwa na nguvu kwenye kufanya kazi. Na ndio maana ogopa sana mtu aliyekata tamaa. Ana maamuzi ya kutisha na maamuzi magumu. Unajua ni kitu gani ambacho Daudi kilimfanya kamuua Goliathi? Alikata tamaa. Kila siku yeye anapelekwa porini, ametengwa. Jaribu kuishi peke yako kila siku kwenye pori, watu wakutenge, majirani wakutenge, alafu useme utajisikia vizuri ndani. Anaamka asubuhi, anamuona ndugu yake amevaa mavazi ya kivita, anaenda vitani, yeye anapewa fimbo, nenda porini. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka Daudi akafikia hatua ya utu uzima. Yuko katika pori, amekaa na mawazo. Alipomwona ndugu alitamani yeye ndiye aende akafe, lakini anajikuta yeye anamuua. Alipomwona simba alitamani yeye ndiye aende akafe, lakini anamkuta yeye anamuua. Alipomwona Daudi, alipomwona Goliathi tena akatamani yeye aende akafe. Anauliza, atakayemuua huyo mtu atapewa kitu gani? Kama ni shujaa, kwa nini uulize mara mbili mbili? Alikuwa na probability, anaweza akaenda akarudi, ama akaenda asirudi. Atapewa kitu gani? Watu wanamwambia atapewa binti mfalme na atapewa na mali. Kwenda kusikia, anaenda na kwa mwingine anauliza tena. Alikuwa na yeye anafikiria, je, nisiporudi itakuwaje? Je, nikishinda nitapata nini? Hata lile jiwe alipokuwa analituma, alilituma jiwe likaenda, lilienda na roho ya Bwana na likaenda na roho ya hofu. Je, akiinama likamkosa itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa ni binadamu, na yeye kuna wakati alikuwa anajiuliza, hivi hili jiwe kwa mfano likikosa shabaha itakuwaje? Akalizungusha, akaliachilia, huku anaendelea kusema na maneno, Bwana saidia, saidia, limpate katika eneo ambalo hataweza kuamka Goliathi. Mungu akafanya wepesi. Ogopa mtu ambaye amekata tamaa. Ogopa mtu ambaye amefika mwisho. Ogopa mtu ambaye amechoka. Ogopa mtu ambaye ametengwa. Na ndio maana mtoto ambaye anakuwa ni mkuu ndani ya familia ni mtoto ambaye ametengwa, amedharauliwa, watu hawamkumbuki, mzazi hampigii simu, mzazi hata kumwomba hela hamuombi, amekaa peke yake, anafight peke yake, anaamka anaenda kazi, haoni hata simu ya mwanangu melalaje. Lakini kule mama amempigia mtoto mwingine simu, anauliza, wewe mwanangu umeamkaje? Unaendeleaje? Ogopa, huyo mtoto ndio amebeba familia, ndiye amebeba historia ya familia. Ile nyumba ambayo mama anataka ijenge haitojengwa hadi kwa mikono ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia ya Daudi ilifichwa kwenye kichaka. Historia ya Israeli ilifichwa kwenye kichaka. Mtu ambaye amedharauliwa, ametengwa, hakuna mtu anayemfikiria katika mawazo, ndiye mtu mkuu, ndiye mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana unaweza ukamwona sasa hivi kwamba kuna wachungaji wakubwa. Mimi nakwambia kuna miaka inakuja, kuna wachungaji wapo ndani ya Tanzania hii watakuja kutikisa mpaka Afrika, kwa sababu sasa hivi wanaonekana ni dhaifu, wanaonekana ni watu wasiofaa, wanaonekana ni watu wa kufika na kutengwa na kudharaulika. Hata kwenye mikutano waitwi, hata kupigiwa simu, akienda kwenye mkutano akaomba na yeye anaenda kuomba nafasi ya kukaa pale mbele, anamwambia wewe, nafasi zimejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchungaji anaomba nafasi ya kuonana na mchungaji, lakini anaambiwa pia hatakuwa na muda. Kwa nini? Mtu anayeonekana dhaifu Kujipanga, anaenda kujiandaa, anaenda na yale maumivu. Ni kwa nini yeye ameweza na ni kwa nini mimi nishinde? Mungu si ni mmoja, Roho Bwana ni mmoja. Anaenda, anaenda, na ninasema tena, ipo siku atainuka mchungaji ndani ya Tanzania hii, atakuwa ni tishio kila kona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile kilichodharauliwa huwa kinapandwa na Bwana, kinalelewa na Bwana, kinakuzwa na Bwana na kinakuwa giant kwa lengo moja la Bwana kuhakikisha kila mtu anaelewa ya kwamba yeye ni niko ambaye niko.
Niko. Amen.
Watu walijua Haruni ndiye atakayechukua kijiti baada ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anasema na Musa, sio Haruni tena. Mchukue nani? Yoshua. Mchukue nani? Yoshua. Angalia vitu alivyokuja kufanya Yoshua sasa. Alifanya vitu vikubwa hata kuliko kipindi kile cha Musa. Haruni alikuwa na watoto tayari. Vitu vile vinavyoonekana dhaifu vimebeba nguvu, vimebeba neema, vimebeba mamlaka, na ni vitu vya kuogopeka kabisa. Ogopa mwanamke, mwanamke ambaye ndani unaenda asubuhi unarudi kesho aongei. Ogopa mwanamke wa namna hiyo. Unaenda unarudi saa 7 usiku haongei. Kama kuna mwanaume anasikia sauti hii, nakwambia jipange, huyo mwanamke huyo atakuja kufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe ukikaa unalia, wewe mwenyewe ukikaa unasema hivi ni kweli. Samsoni alikuwa akitoka akirudi anamkuta mwanamke yuko ndani, anaenda anarudi anamkuta mwanamke yuko ndani. Siku ambayo ameenda huku mwanamke ameolewa, Samsoni anaenda anarudi kwa wazazi na yule binti anaulizia, je, mke wangu yupo? Wanamwambia ameolewa na rafiki yako. Samsoni hakuamini.